Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea karibu tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi wako ni Eagle Ezra. Huenda hivi karibuni bunge la kitaifa likavunjwa kisha tuweze kurudi kwenye uchaguzi mdogo, yani by election. Hizo ni kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutoka mahakamani. Mswada ambao ulikuwa unatafuta kumlazimisha Rais William Ruto kuweza kuvunja bunge la kitaifa kutokana na kile ambacho wanasema kwamba aliweza kufeli kutimiza kitu ambacho kinaitwa two-third gender. Hakuweza kubalance kati ya akina mama na akina baba kipindi alikuwa anaunda serikali yake ya Kenya Kwanza. Mfano, unajua kulingana na vyama hapa nchini wameweza kupewa makataa ya kuweza kuhakikisha kwamba kabla hawajaweza kusubmit majina ya wagombea mbalimbali, vile vile waweze kusubmit majina ya nominated MPs, nominated senators. So kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa zinasema kwamba kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anaunda serikali ya Kenya Kwanza hakuweza kutimiza kitu ambacho kinaitwa two-third gender rule, mswada wa kuweza kuhakikisha kwamba akina mama na wao wanapewa nafasi za uongozi katika taifa letu la Kenya. Na tunaambiwa kwamba mswada huo wa kuweza kumlazimisha Rais William Ruto akuvunja Parliament pamoja na Senate ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi mdogo, yani by election, umeweza kufikishwa kwenye meza yake jaji mkuu katika taifa letu la Kenya Bi Martha Koome ili kuweza kuteua benchi la majaji watatu ambao watakuja kushughulikia kesi hiyo ya kutaka bunge la kitaifa liweze kuvunjwa. Kumbuka kwamba hii kesi inalandana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa katika mahakama mnamo mwaka 2020 ikitaka Uhuru Kenyatta aweze kuvunja parliament, bunge, tuweze kurudi kwenye uchaguzi mkuu kwa kile ambacho waliweza yani uchaguzi mdogo kwa kile ambacho walalamikaji walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kufeli kutimiza agenda ya two-third gender rule katika taifa letu la Kenya. Yaani kwenye uteuzi mbalimbali katika sekta ya serikali aliweza kuegemea kwenye akina baba, akaweza kuwasahau akina mama. So hiyo ndio sababu ambayo iliweza kufanya 2020 kesi ikawasilishwa mahakamani. Lakini kile kipindi wabunge walikimbia mahakamani wakaweza kupata kitu ambacho kilikuwa kinaitwa anticipatory order. Maamuzi ya kuzuia kesi ile isije ikaendelea kwa wakati. So tukamaliza tukaingia uchaguzi, bado ile kesi ilikuwa imekwama. Kumbuka kwamba kipindi kile vile vile mtu mwenye anaitwa Philomena Mwilu, Deputy Chief Justice, aliweza kuchukua mamlaka ya aliyekuwa Chief Justice David Kenani Maraga, na akaweza kuteua benchi ambalo lilikuwa linasikiliza kesi ya kutaka bunge la kitaifa kile kipindi 2020 iweze kuvunjwa. Lakini tena walalamikaji wakaenda mahakamani wakasema kwamba naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kuteua benchi la majaji kuweza kusikiliza kesi hiyo. Kesi ikawa inajikokota inajikokota mahakamani mpaka kipindi ambapo tukaweza kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa 2022. Bado maneno kama hayo tena yameweza kuchipuka ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, mahala ambapo Rais William Ruto analaumiwa kwa kuweza kuchagua akina baba wengi kwenye serikali yake na akaweza kuwasahau akina mama kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza. Nina imani kwamba nimeweza kuwaeleza kwa sababu kulingana na taarifa Ambazo zimeweza kutolewa mahakamani zinasema kwamba this is after High Court Judge Lawrence Mugambi found the constitutional issues raised in the case were similar to those contained in 9 other petitions filed in 2020 by different individuals and entities over the same subject. The petition is pushing for President Ruto's adoption of retired Chief Justice David Kenani Maraga's 2020 advisory to former President Uhuru Kenyatta for the dissolution of Parliament. The case, which was filed by Margaret Toili, Edina Marete, and Agnes Ndoji in 2020, is targeting into 2022 now, after William Ruto had joined, had taken power, is targeting the current 13th bicameral Parliament on the grounds of Mr. Maragai's advisory was not limited to 12 Parliament. Justice Mugambi has forwarded the case to Ms. Koome for assignment to a bench that is dealing with the consolidated case of 9 other petitions filed previously over the same subject. He made the decision following application by the Speaker of the National Assembly and the Senate asking for the consolidation of the petition because all of them from Maragai's advisory opinion dated September 2020 were the same. So unasikia, kando na hii kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani, vile vile hawa walalamikaji wa sasa hivi ambao wanataka William Ruto aweze kuvunja hii parliament yake ya sasa hivi, waliweza kulalamika na kusema kwamba ile kesi bado inafanana na ile kesi ya 2020. Kwa hivyo lazima ile kesi iweze kuletwa pamoja, iweze kusikilizwa kwa pamoja. Ladies and gentlemen, sitaki niendelee kusoma kwenda chini kwa sababu mambo ni mengi ambayo si ya muhimu. I think umeweza kusikiliza kile ambacho nimeweza kuwaeleza kuhusiana na parliament kuweza kuvunjwa tuweze kuingia kwenye uchaguzi mdogo, yani by election. Ladies and gentlemen, endapo mahakama sasa kulingana na yale ambayo High Court imeweza kupitisha kuelekea kwa Chief Justice, endapo ile kesi itapitishwa na kuweza kumlazimisha Rais William Ruto kuvunja parliament ili tuweze kurudi kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo. Trust me, a good number of members of parliament in the 13th parliament hawataweza kurudi endapo watavunja bunge kisha tuweze kuambiwa kwamba sasa tuende kwenye uchaguzi mdogo kutokana na ile kesi ambayo iliweza kuwasilishwa kwamba Rais Ruto aliweza kuwachagua wanaume wengi kuelekea kwa serikali yake, ikilinganishwa na akina mama, ni wachache sana watarudi. Wale wabunge ambao wameonekana wakisimama na mwananchi, hao ndio watarudishwa. Lakini wale wabunge ambao wameonekana kupitisha miswada ya bajeti ambayo inawakandamiza wananchi, itakuwa ni vigumu sana kwa wao kuweza kurudi. Trust me. Kama sasa hivi ndio wabunge wanapigiwa kelele, kama sasa hivi ndio wabunge wanakuwa heckled, kama sasa hivi ndio wabunge wanafukuzwa, what about tukienda kwenye uchaguzi mdogo? A good number of MPs hawatarudi bungeni. Wawili watatu ndio watarudi. Kitu kingine, ukiweza kuangalia baadhi ya wabunge wanahalalisha wananchi waweze kupigwa risasi. Wanamtetea Rais Ruto kwa kuweza kusema kwamba wananchi wapigwe risasi. Wamesahau kwamba mtu ambaye wanapaswa kutetea ni mwananchi wa kawaida. Wameanza kumtetea Rais Ruto. Hiyo ndio sababu nyingine ambayo itafanya wabunge wengi kutorudi endapo bunge litavunjwa tuweze kuelekea kwenye uchaguzi mdogo, kwa sababu wananchi wanasubiri kipenga cha kuweza kwenda kwenye uchaguzi, uone jinsi ambavyo watareact kama potassium, kama sodium na mambo mengine. Je, wewe unapendekeza bunge liweze kuvunjwa ama vipi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu awabariki.